Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ferdinand Mtui amesema raia hao wa Burundi wanaoingia kupitia vituo mbalimbali wanakaguliwa ili kuhakikisha hawaingizi silaha za kivita zinazoweza kuleta madhara kwa wananchi, huku mkuu wa wilaya ya Kigoma Saveri Maketa akiwataka kutofanya uhalifu na kutoa taarifa za uhalifu kwa maafisa wa serikali pamoja na mashirika ya kimataifa yanayowahudumia kwa sasa.
Na kwa upande wa jeshi la polisi imebidi tuongeze nguvu ya ziada hapa ambayo itasaidia, ingawaje kwa kuangalia wingi wa watu hiyo nguvu iliyopo bado ni ndogo. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa ndio tunachoomba ushirikiano wa wananchi wenyeji hapa, watakavyoona tukio lolote ambalo sio la kawaida au mtu yote ambaye ana kitu ambacho sio cha kawaida, waweze kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko katika mpaka huu. Ni kweli kwamba kwa watu wanaoingia kwa lengo la kuomba hifadhi kuna taratibu za kwa screen, na mpaka sasa hivi hapa kuna metal detector na vifaa vingine kwa ajili ya kugundua au kukagua mizigo ambayo wanaingia nao hawa wahusika.
Kuweni wakimbizi wema. Kama kuna mtu mnamuona anataka kuleta maafa, anataka kuua Mrundi mwenzake, anataka kuua Watanzania, hebu tumieni vyombo vyetu vya usalama, mtoe taarifa ili tuweze kumdhibiti. Mauaji yote yakitokea hayatachagua wewe ni Mrundi au wewe ni Mtanzania. Tanzania ni taifa ambalo lina amani tele, tunajivunia amani, na ndio maana nyinyi mnakimbilia Tanzania kwa sababu kuna amani. Siamini kama kungekuwa na vita Tanzania mngekuja. Siamini. Kwa hiyo swala la amani ni tete. Yeyote ambayo mnahisi, kwa maana nyinyi wa Burundi, Warundi, kama kuna mtu mnahisi ni mwanajeshi na ana vitu vya kivita, tuambieni.
Kwa upande wao, baadhi ya waomba hifadhi ambao wengi wao wamewahi kuwa wakimbizi hapa nchini na kukaa katika makambi mbalimbali ya wakimbizi mkoani Kigoma wameomba kuondolewa katika kijiji cha Kagunga na kupelekwa mbali kutokana na huduma duni, na kwamba wao wanahitaji usalama na hawatajihusisha na uhalifu kama baadhi yao waliowahi kuwa wakimbizi miaka kadhaa iliyopita.
Tulichokuwa tunaomba hasa sisi kukaa hapa Mtabila, hapa ni karibu na Burundi, na tuna hofu tunaweza tukafika pale Mbonera kule zikatukuta hapa, kama vile wamesha kuja hapa kutusachi hapa. Tulikuwa tunaomba mtutoe hapa mtupeleke mbali na nini na Burundi. Hayo mambo mengine ya silaha, tunachoamini Tanzania ni nchi kubwa na ina ulinzi mkali. Tunajua mtu ambao inajulikana kwamba hakuna kambi, hakuna mafunzo ya jeshi, hakuna chochote kile, uwezekano wa kuingiza silaha hautawezekana sababu.
Wimbi la raia hao kuingia nchini linatokana na maamuzi ya chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kumteua Rais Pierre Nkurunziza kugombea awamu ya tatu ya urais wa nchi hiyo, hatua iliyofuatiwa na maandamano ya kupinga maamuzi hayo. Hadi sasa zaidi ya raia 13,000 wamesajiliwa na kupelekwa katika kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu, huku zaidi ya 50,000 wakiwa bado katika kijiji cha Kagunga wakisubiri kusafirishwa kwenda kambini, zoezi ambalo linakwenda taratibu kutokana na kutumia meli moja ya MV Liemba yenye uwezo wa kubeba watu 600 mara moja. Nikiripoti kutoka kijiji cha Kagunga katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.